Na mtazamaji, mwanasiasa wa chama cha Orange Democratic Movement na mbunge wa Homa Bay George Peter Opondo Kaluma sasa ameweza kupendekeza kwamba tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC, mwenyekiti mpya wa IEBC anapaswa kuwa jaji mkuu wa zamani Mheshimiwa David Maraga. Hata hivyo, ameendelea kusisitiza kwamba lazima David Maraga alazimishwe kuchukua wadhifa na jukumu hilo la kuhudumu kama kamishna mpya wa IEBC. Hii ni baada ya Mheshimiwa Wafula Chebukati kustaafu, huku Wakenya wakiendelea kupendekeza na kuomba Mheshimiwa David Maraga aweze kuchukua jukumu hilo ambalo Mheshimiwa Wafula Chebukati aliweza kuliacha. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, mbunge huyu wa chama cha Orange Democratic Movement kwa kutumia mtandao wake ukurasa wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, Honorable George Peter Kaluma ameweza kuomba idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waweze kumuunga mkono kwa Mheshimiwa David Maraga kuchukua wadhifa wa kuwa kiongozi mpya wa IEBC, hivyo basi aweze kusimamia katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027, akipendekeza na kuweka wazi kwamba David Maraga hataweza kufanya upendeleo wowote ule jinsi ambavyo aliweza kuhudumu katika serikali ya Jubilee iliyokuwa ikiongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hivyo basi kutokana na utendaji kazi wake bora aliyoweza kuonyesha katika serikali ya Jubilee, hivyo anapaswa kuonyesha kwa mara nyingine akihudumu kama kamishna mpya wa IEBC chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na ombi hili la kiongozi huyu wa chama cha Orange Democratic Movement kwa Mheshimiwa David Maraga kuwa kiongozi ama kamishna mpya wa IEBC? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section below this video.